Nam ahbaba rasulil karim, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kilani kiumbe kibovu sheitani, Allah tunamuomba atukinge na balaa zake na uchafu wake na laana zake. Tumesoma Surati al-Fatiha, ni sura mama Waislamu, hauwezi ukasali bila kuisoma hii, na kama haukuisoma basi wewe sala yako inakuwa na mashakir na matatizo. Tukazisoma sura miongoni mwa aya za surati Taha na tukamsalia mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba atusajili miongoni mwa watu hao. Baba zangu, mama zangu, dada zangu, mabinti zetu ambao mmediriki katika haya mabustani ya peponi, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jinsi alivyotukutanisha hapa katika kheri hizi, ya Rabbi tunakuomba utukutanishe katika pepo ya Firdaus. Waislamu mnazifanya kazi kubwa, kazi ambazo mtume wetu Muhammad ameziridhia na Allah subhanahu wa ta'ala amezipenda zaidi, kwa kuwa ni kazi za kufariji wagonjwa, ni kazi za kufariji mayatima, ni kazi za kufariji wafungwa, wajane na mpaka hata wapita njia. Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa mja ambaye anatenda wema. Alhamdulillah, tuna wageni wetu, shirika adhim, kikundi adhim cha Al-Huda. Mwenyezi Mungu awalipe dada zetu, kaka zetu na kiongozi wetu Bwana Hamza Mahane kwa kuteseka na kutaabika kwa kuona dhiki za wagonjwa, dhiki za wafungwa, dhiki za Waislamu, akaamua kuingia katika gurudumu hilo. Allah awajalie nyote katika kheri hizi mkutane nazo hapa duniani katika maisha yaliyokuwa bora kaburini mpaka akhira. Bila kusahau kikundi changu, alhamdulillah, kundi la mfano katika ulimwengu, sio Burundi ndugu zangu. Leo takriban tumeeneza sasa mwaka wa 27 katika harakati hizi. Wanakuambia Waswahili ni muhali, sio jambo la kawaida. Jamii ya Kiswahili, jamii ya Kiislamu kufanya kitu mwaka umoja miwili, pawe amani na salama. Hii ni hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzawadia kundi la kheri. Mwenyezi Mungu akulipeni kaka zangu, mama zangu, atujalie kheri mpaka mwisho wetu. Watukufu waheshimiwa Waislamu, dini haiwezi ikasogea, dini haiwezi ikasonga mbele bila mtu kujitolea, waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikidhani katika historia mmesikia wale ambao wamesogeza dini mbele, akiwa mama yetu Khadija binti Khuwailid, ukimchukua mzee wetu Abu Bakar Siddiq, akifuatia Umar ibn al-Khattab, akija Uthman ibn Affan, akifata Ali ibn Abi Talib na wengineo, wakina Abu Talha, wakina Abu Dahdah, maswahaba wengi, mpaka ikafikia wengine wakazitoa nafsi zao, viungo vyao vikazikwa, viko ni vipande, kwa ajili ya sisi kutuletea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ifike na usalama wa Uislamu. Wallahi Uislamu wa siku hizi, yani tunaona kama ni kitu ambacho tumeletewa kwamba ni cha bure, lakini kuna watu wametesekea hichi kitu.
Kuna watu wameuawa, imefikia maswahaba, mtu anatoka kuoa leo alafu anatangaziwa baadaye, ya ahlul jihad, wako wapi watu wa juhudi? Wako wapi watu wa jihadi? Twendeni tukainusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanakwenda wanarudia nusu. Leo dini wewe umeirithi, dini umeipata ambayo umetulia nyumbani kwako, lakini hauifanyii kazi, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo ningeongea Waislamu, masuala ya kujitolea. Na mtu kujitolea, Waislamu, jitahidi sana uombe dua zako na uwe na ikhlas. Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia tu. Mwenyezi Mungu apotezi ujira wa mja ambaye anatenda wema. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah anasema hamtoipata pepo wala hamtofikia kufanya wema mpaka mtoe kwa vile ambavyo mnaipenda. Waislamu, tunapenda nini Waislamu? Ni mali, ni pesa. Tutoe waja Allah Subhanahu wa Ta'ala ili haya makundi yaimarike, ili Waislamu wanufaike. Tusi wale watu ambao tunatumikia dini kwa maslahi, tunataka dini ndio itulipe. Mtu ndio mayatima wanamlea, wagonjwa wanamlea, wafungwa wanamlea, anasema yeye anasaidia wajane, kumbe wajane ndio wanamsaidia yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na njia kama vile hizo. Allah tena anasema wama tukaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yale ambayo tutayatanguliza kupitia nafsi zetu, tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah anasema yale ambayo tutayatanguliza kupitia nafsi zetu kwake Allah tutayakuta ni kheri nyingi sana na ujira mkubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfirullah, na tumtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Inna Allaha ghafurur rahim. Allah ndio anasaidia, Allah ndio anarehemu, na Allah ndio anasamehe waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahu fi auni abdi ma kana abdi fi auni akhi. Allah iko tayari kumsaidia mja pindi mja atamsaidia ndugu yake. Na Mtume anaendelea kusema man satara akhihi musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, ule ambaye atamstiri ndugu yake Muislam, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamstiri siku ya Kiyama. Na Allah tena anasema katika hadithi al-Quds, almalu mali waljannatu dari ishtaru jannati bimali. Hizo mali mko nazo ni mali zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pepo ni nyumba za fahari za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema tununue pepo ya Allah kwa mali za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasema yatba'u lmauti thalathatin, mauti anapofishwa anashindikizwa na vitu vitatu. Jambo la kwanza Mtume akaashiria akasema ahluhu, ndugu zake huwa wanamshindikiza, wa maluhu, na mali zake akiwa na magari manini vinamshindikiza, wa amaluhu, na amali zake. Fa arji'i lithnani wa yabqa wahidan, panarudia vitu viwili, panarudia ndugu zako, panarudia mali zako, panabakia amali Waislamu. Na hizi ndio amali tutafuta waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duniani kama haukutafuta amali, kama haukuwa na matendo mazuri, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakupa usalama katika maisha, hatakupa usalama katika kaburi lako, na yaumul qiyama utapata matatizo. Na Mtume tena anasema idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathatin, anapofishwa mwanadamu mambo yake yote yamekwisha isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza akasema sadakatun jariyatin, sadaka yenye kudumu. Waislamu, ndio zile habari tumefanya jana pale Komibu. Alhamdulillah, watu wametoa sima zao, wametoa vima vyao, na zile zoezi ndugu zangu zinaendelea, msichoki wallahi. Franga 80,000, franga 50,000, franga 10,000, franga 5,000, hautafirisika mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Mtume akasema au ilmi yantafiu bihi nnas, au elimu ya manufaa. Ndio unamfundisha mtu kazi, angalau hata kupika mandazi, utakanda hivi, utatia dawa hivi, baking powder hivi, wallahi akijua akafanya hiyo kazi, Mwenyezi Mungu anakuandikia mpaka siku ya Kiyama. Jambo la tatu na ndio la mwisho tunamalizia, au waladun salihu yad'u lahu. Na hapa ndio pana msiba, hapa ndio pana masikitiko, hapa ndio tunalia. Familia nyingi maskini, mahakama ya Kiislamu wamezikimbia juu ya nyumba za mirathi, Mahakama za Kiislamu wamezikimbia, kama za Kiislamu wamezikimbia juu ya swala la ndoa na mengineyo, waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya Mwenyezi Mungu anayaona. Kama haya yote mnaona tunateseka Waislamu, vitu vimekuwa ghali, nchi yenyewe ni ya maziwa na asali, kijani kibichi, mito mingi, alafu hatuna kitu Waislamu. Kuna madhambi ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tubadilike, tujirejee, tuache matatizo. Mtu tu anakuwa tuna roho mbaya tuna na mwenzake. Mtu anakuwa mufsiduna fil ardh, mtu anakuwa mushrikina, mtu asali sawa sawa, mtu afungi, mtu yani dhambi za kila aina. Yeye ndo hasidi na adui katika familia au katika jamii. Ndo maisha ambayo tunayo Waislamu leo. Mpaka maasi Waislamu, maasi yale maasi walikuwa wanafanya wanaume sana, leo akina mama ndo wanayafanya sana Waislamu. Maasi ya kwanza leo Waislamu, kina dada wameharibika, ni walevi kupita kiasi. Ili jambo mkae nalo mlichunguze. Alafu jambo la pili, watu wanadangana, watu wanaingiliana, wanaweka wanawake. Hivi vitu zamani kwa vinafanya labda pengine hata wanaume wanaitwa ni mafirauni. Leo upande mwingine vimeenda mpaka wapi? Mpaka kwa kina mama. Leo wakina mama wanajitoa katika ndoa zao bila sababu. Huyu jamaa hana nguvu za kiume, huyu ni hivi na vile, mimi nilikuwa nataka ni gari na hivi na hivi, uchumba gani huyu? Haya ni masuala ambayo yameharibisha mujtama wa Kiislamu. Upande mwingine Waislamu mpaka hata wanaume, kuna watu ni mahodari kwa kubikiri watoto za watu, kwa kubikiri mtoto wa watu maskini, miaka 12 anaanza kutoatoa macho. Hii ni laana Waislamu, ndio haya maisha mnayaona. Kurubuni wake za watu, mpaka watu wanatembea na mayaya zao. Haya yote Waislamu kama hatukuyafanyia kazi Waislamu, Mwenyezi Mungu atatufanyia cha kutufanyia waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya ibada zako nilivyotangazia kuwa mnatoa aya za kutoa, kama haukuacha maasi, wallahi Mwenyezi Mungu atatuchoma katika moto wa Jahannam. Na Allah anasema Ar-Rahmanir Rahim, anagawa hapa duniani pasina kuchagua. La ajabu na masikitiko Waislamu, leo Waislamu ni wengi sana, alafu ibada hatuna. Ukaenda hapa hospitali hapa utaona ndugu zetu hao wa upande ndio wengi sana, tunawakirimu sisi Waislamu, alafu ndugu zetu hawaonekani kutusaidia. Hata ukisema hivi ni ndoo zao wale wana watakula wataiba. Haya yote Waislamu mtakuwa masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia, Mtume anasema manaqaswa malu al-abdi min sadaqa, mali haziishi, mali hazihombi, mali hazifirisiki kwa min ajili ya kutoa sadaka waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tunamuomba ajalie kheri katika kikao hichi. Allah ajalie kheri katika maisha yetu. Allah atuwekee pesi katika makundi yetu, atukinge na fitna, atukinge na shari, atukinge na maadui, atukinge na balaa, atukinge na kila uchafu wa kila aina katika programu zetu. Allah tunamuomba awajalie kheri wagonjwa ambao wanaumwa ndani ya masali haya, wale Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu waponye. Inaweza kuwa ni ibra, ni mwelekeo wakaja kwetu katika Uislamu wetu. Ya Rabbi jalia kheri wale ambao wanauguza wagonjwa wao. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala jalia familia zetu tuwe na umoja na mshikamano. Ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala jalia nchi yetu ina sifa, ina majina mazuri, nchi ambayo ina rutuba, nchi ambayo ina mito, nchi ambayo ina hali ya hewa nzuri. Ya Rabbal Alamin, jalia kheri viongozi wetu wapende wa raia wao. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhilla kufra wal kafirin wa adhilla nifaqa wal munafiqin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Ya Razzaq rzuqna, ya Sattar usturna, ya Ghaffar ighfir lana, ya Rahim irhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Anta maulana fansurna ala alqaumil munafiqin. Anta maulana fansurna ala alqaumil hasidin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.